We mwanadamu jipime, tazama ila alladhi, kwa lile jambo ambalo salatahum alaik, lilokuja kusalitisha wewe. Hilo jambo muhimu sana katika maisha yako. Wala tanzur ila fi'lihim bik tastarihu min alhammi walghammi. Subhanallah. Anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwamba fandhur ila alladhi, unapopata changamoto yoyote katika maisha yako, lolote limekusibu wewe, fandhur ila alladhi, tazama lile jambo ambalo salatahum alaik, yani Allah amelisalitisha jambo lile juu yako. Anasherehesha hapa, wala tandhur, wala we usitazame, ila fi'lihim, kwa vitendo vyao walivyokuwa wamevifanya. Sasa wewe umeibiwa, tazama ule wizi, mimi imepita kadari, nimeibiwa. Wewe jukumu lako ni kufanya taftishi katika nafsi yako mwenyewe, kwa nini wameniibia mimi hawa? Je, ni mapenzi ya Allah juu yangu kunipa mtihani, au mimi nakosa nimelifanya baina yangu na Mola wangu, Allah kaniletea kadari hii? Wewe tazama jambo lile ambalo wao wasingeweza kufanikiwa kuibia wewe mpaka irada ya nani? Ya Allah. Kwa nini irada ya Allah? Fama shaa kana waman lam yasha lam yakun, yale ambayo Allah ambayo hayataki hayawi. Sasa litakapokutokea changamoto yoyote katika maisha yako, fandhur, litazame lile jambo, ila alladhi, kwa wale ambao au kwa lile ambalo salatahum alaik, yani Allah kalisalitisha lile jambo. Kwa nini mimi nimepata mtihani huu? Yani wewe usiangalie wale, kwanza ajiangalie wewe mwenyewe, kwa nini wamefanikiwa hawa wakaweza kufanya ubaya juu yangu mimi? Wala tandhur, wala usitazame ila fi'lihim, kwa kitendo chao. Yani wewe unapata changamoto, wametokea watu wamekupiga, wamekudunda tu barabarani, wewe usiwatazame wao, kwanza jiangalie, kwa nini hao wamefanikiwa kunipiga mimi? Je, ni Allah mwenyewe ametaka kunipa mtihani nikapigika, au kuna makosa ambayo mimi niliyoyafanya Allah kataka kunipa mtihani, majaribio haya? Kwanza tulia, limekuja kofi, teke, kichwa, usitazame vile vitendo. Wewe jitathmini wewe mwenyewe, jua kwamba kuna irada ya Allah imepita hapa. Ukiweza kujua irada ya Allah imepita, tastarihu min alhammi walghammi, nafsi yako kwanza itapata amani kutokana na huzuni, wasiwasi, mawazo kwamba nini, wasingefanikiwa hawa kama Allah asingewawezesha kufanikiwa juu yangu. Sijakwambia inafaa ifai. Mimi sijasema je, ulitakiwa usimame tu na usijitetee, usiko huko kwanza. Mitihani yoyote ambayo inaokupata wewe kwanza, lolote.